Haleluya! Leo ni siku nyingine, tunawapenda wote. Mungu awabariki. Karibuni sana, mjisikie mpo mahali sahihi kabisa, wala hamjakosea. Lakini pia kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tunakupenda sana. Karibuni, karibu sana, tunakupenda. Pia unaweza ukabonyeza subscribe ili kuendelea kupata mafundisho mbalimbali. Kwa wewe ambaye bado unaendelea kuwa pamoja nasi, kuungana nasi, basi karibu sana. Mungu akubariki. Usiwe mchoyo kwa watu wengine, unaweza ukawaalika ili nao waweze kujifunza. Pia kama utakuwa na swali unaweza ukauliza na ukajibiwa vizuri na ukafurahi mwenyewe. Karibuni sana, tunawapenda na Mungu awabariki. Basi tuendelee tuweze kujifunza kwa habari ya nguvu ya kusema hapana. Watu wengi sana hawawezi kusema hapana. Lakini kwenye maisha yako jifunze kusema hapana pale ambapo unaona kabisa hapa sipo, hapa sio sahihi katika maisha yangu. Unaona kabisa hapa ninapotea, ninaanguka. Lazima ujifunze kusema hapana, wala hautakufa. Mfano, utakuta binti kijana anakufuata, anakutaka kwa habari ya uzinzi, kwa habari ya uasherati, na wewe unakuwa mwepesi sana, unakubali kubali tu. Inakuwaje kubali kubali wakati mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Unakubali kisa hauna hela, unakubali kisa haujasuka vizuri, unakubali kisa kijana akujengee nyumba, unakubali kisa kijana akuoe. Lazima ujifunze kusema hapana, hivyo vitu vinapita tu. Lazima tutafute kwanza ufalme wa mbinguni. Haya mengine Bwana anatuletea, haya mengine ni ya ziada tu. Haleluya! Bado ninaona kama kuna mtu hajanielewa. Ni lazima uelewe tu na Bwana atakusaidia. If you can't say no, you will not be known. Usipojifunza kusema hapana, hautaweza kujulikana, hautaweza kutambulika kwenye huduma yako, kwa sababu wewe utakuwa tu ni easy going, kwa sababu wewe utakuwa tu mtu akikuita unaenda tu. Wewe utakuwa ni laboratory, ni sehemu ya kufanyia practice, kwamba kila mtu yeyote yule, hata kama akiwa kichaa, anaingia tu. Ni lazima ujifunze kusema hapana na kuweka mipaka katika maisha yako, katika mwili wako, katika mipango yako. Jifunze kusema hapana. Wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme wa wafalme, lakini pia wewe ni simba wa Yuda, Yesu ambaye anatawala katika maisha yako. Lazima ujivunie, wewe ni mfalme. Kwa nini sasa ujidhalau? Learn to say no, ili Mungu akuinukie, ili Mungu akubariki. Lakini ukienda kusoma Mithali mstari wa kwanza, Mithali sura ya kwanza mstari wa 10, anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Sasa utakuta kijana wa kiume anashawishika na binti, kisa binti mrembo, anavutia, binti mzuri, shapu shapu, lakini yeye anavutika tu kwa sababu ya kwamba anaona kabisa jinsi maumbile ya kawaida yanamvutia. Kumbuka kwamba Mungu anakupenda na wewe binti aliumbwa na Mungu. Kumbuka kwamba wewe ni mtu wa pekee sana.
Unampenda mtu kisa ana nywele za bandia, ana nywele feki, ana makalio feki, ana kucha feki, ana kope feki, hata uzuri wenyewe ni feki, kwa sababu kuna watu wanajichubua, watu wanajiongezea ili waweze kuonekana. Lazima kijana wa kiume kuwa makini, lazima utambue ukuu wa Mungu katika maisha yako. Mungu alikuheshimisha, alikupenda, na ndio maana ukawa mtu mwanaume. Mungu anakupenda, lazima ujikubali jinsi ulivyo. You have to know yourself, self-control, know yourself, who are you? Lakini pia kwenye mithali hiyo hiyo anasema hivi, usiende njia pamoja nao, uzuie mguu wako usiende nao. Lazima uwe na mipaka ya watu wa kuambatana nao. Lazima uwe na mipaka ya watu ambao watakusaidia, ya watu ambao watakuelekeza katika maisha yako. Lazima uwe na mipaka. Sio kila mahali kwamba ni lazima uende, kwa sababu wewe unajua kusudi, unajua huduma yako. Lazima ujiwekee mipaka kwamba kuna mahali mimi siwezi nikakanyaga, kuna sehemu mimi siwezi nikaenda, kuna kitu fulani siwezi nikakifanya. You have to know yourself. Lakini pia kuna watu ambao kwenye Biblia walisema hapana na Mungu akawaonekania katika maisha yao. Ukienda kusoma kwa habari ya Musa, ukaenda kusoma habari ya Waebrania 11:24 hadi 26, anasema kwamba Musa alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Unajua kwa nini alikataa kuitwa hivyo? Kuitwa mtoto wa binti Farao, yani yeye awe pale mtoto wa mtu mkubwa sana katika maisha yake, kwa sababu alijua yeye ni nani. Alijua yeye ni nani, na ndio maana alikataa, na ndio maana akafunga safari kuweza kutafuta mahali sahihi, kuweza kuwatafuta ndugu zake. You have to know yourself. You have to know yourself. Ni vizuri ujijue wewe ni nani. Lazima ujifunze kusema hapana. Hata kama watakuona mbaya, hata kama utaonekana vibaya, lakini you fight for yourself. Lakini pia mtu mwingine ambaye alijifunza kusema hapana ni Danieli, ambaye alikataa kula vyakula ambavyo havifai, ambaye alikataa kula vyakula ambavyo vilikuwa ni kinyume kabisa na maadili, kinyume kabisa na mipango ya Mungu. Na Bwana alionekana katikati ya maisha yake. Ni vizuri ujifunze kusema hapana. Lakini pia ukienda kusoma kwa habari ya Yusufu, Yusufu alisema hapana kwa mke wa Potifa. Mke wa Potifa alimwambia lala nami, lakini kwa kuwa Yusufu alijua yeye ni nani, aliweza kukataa, pamoja na kwamba alionekana mbaya, pamoja na kwamba hakukubalika kabisa, alionekana mbaya, lakini aliweza kusema hapana kwa sababu ya nguvu ambayo ilikuwa ikifanya kazi ndani yake, kwa sababu ya kwamba alimpenda huyu Mungu. Lakini kuna vijana ambao muda huu wangekubali, wangeona haleluya, Bwana ametenda siku hii ya leo. Ni kama ninamuona kijana ambaye angeambiwa hivyo, angekubali, angesema haleluya, nimekubaliwa, haleluya, Mungu ametenda, haleluya. Tena kwa mtu mkuu kabisa, kwa mke wa mtu mkubwa kabisa, lazima niende nikachote baraka. Wewe kijana, Mungu anakuona, lazima ubadilike.
Lakini pia kama ninakaona kabinti ambako kanasema, yani ningekuwa mimi ningekimbia mbio kabisa, ningepata pesa, ningepata sijui nini. Kwa hiyo haleluya, yani wewe binti, Mungu anakuona. Lazima ubadilike. Hata maofisini siku hizi tunaona rushwa ya ngono. Lazima ujihusishe na ngono ndipo upate kazi. Lazima ujihusishe na mambo maovu ili nawe uweze kuonekana, ili nawe uweze kuonekana. Ni lazima uwe na self control. Lazima useme hapana, hata kama unaona kitu ni kizuri, hata kama unaona kwamba utaonekana, utakuja kuwa mtu mkubwa. Kama unaona kabisa hiki hakifai, lazima useme hapana ili Mungu akuinukie, ili Mungu akubariki.